Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi chetu cha Amka na Ushindi. Siku ya leo nimekuletea habari njema za ufalme wa mbinguni. Nataka nishare na wewe kwa dakika chache mambo matatu ya muhimu ya kutembea na Mungu. Kwa Wakristo wanaonisikia, kwamba yako mambo makuu matatu ya msingi sana na ya muhimu sana yatakayokusaidia namna ya kutembea na wokovu, namna ya kumwona Mungu katika maisha yako, namna ya kubarikiwa katika ulimwengu wa rohoni na wa mwilini. Namba moja, jambo la kwanza kabisa ambalo ni la msingi na la maana sana, worship your God. Worship your God. Mwabudu Mungu wako. Usiabudu mawe, usiabudu milima, usiabudu bahari, usiabudu sanamu, usiabudu viumbe vilivyoko nchi kavu wala viumbe vilivyoko baharini. Ukimwabudu Mungu, Mungu atapigania maisha yako kwa moyo wako. Kuna wengine wanaabudu jua, kuna wengine wanaabudu masanamu. Sanamu haiongei, sanamu haijibu, sanamu ina masikio lakini haisikii, sanamu ina kinywa lakini haiongei, sanamu ina macho lakini haioni. Lakini Mungu amekuumba kwa sababu umwabudu. That means there is reason why God creates you. Mungu amekuabudu kwa sababu umtumikie. Kwa hiyo utakapomtumikia Mungu kwa moyo wako wote na kumaanisha, ndivyo utakavyokutana na Mungu katika maisha yako. That is number one. Namba mbili. Namba mbili, obey your God. Obey your God. Namba mbili, mtii Mungu wako. Ukimtii Mungu, Mungu atakuheshimisha. Mungu atabadilisha historia ya maisha yako. Mungu atabadilisha historia ya familia yako, na Mungu atakutukuza katika nchi unayoishi. Mungu anapendezwa na kutii. Mfano, angalia Sauli. Sauli alitolewa na Mungu kwenye kiti cha ufalme alichonacho ni kwa sababu akutii. Na ndio maana Mungu akasema kutii ni bora kuliko dhabihu, yani kuliko sadaka. Mungu apendezwi na sadaka sana, anapendezwa Mungu na utii. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akatolewa kwenye mamlaka ya mafanikio alionayo, aidha kifedha, aidha kwenye ndoa, aidha kikazi, aidha kibiashara. Mungu anaweza akakushusha kwa sababu wewe si mtii. Sauli alishushwa kwa sababu hakuweza kumtii Samueli aliye kuhani wa Bwana, ambaye ni Mungu anamtuma Samueli kwa ajili ya Sauli afanye vile Mungu anavyomwagiza. Yeye anakuwa na shingo ngumu na atii. Kwa hiyo ukiwa mtiifu, Mungu atakuinua, Mungu atakuheshimisha. Ukiwa mtiifu, kile ambacho Mungu amekubariki kidogo, Mungu atakupa kikubwa zaidi. Na Mungu anafanya kazi na waliokubali kutii. Ukiwa unatii, utamwona Mungu kwenye maisha yako. Kanisani, kama ni kwenda kanisani, nenda kanisani. Kama ni maombi, fanya maombi. Kama ni neno la Mungu, lisikilize vizuri. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza na nukuu, Biblia inasema kwamba kama ukikubali na kutii, sikiliza hilo neno, kama ukikubali na kutii na kufuata maagizo yote haya nikuagizayo hivi leo, na ndipo Mungu wako atakapo kukupa baraka zote hizi. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo, na uzao wa tumbo lako Mungu atabariki, na maungio ya mifugo yako Bwana atakubariki. Katika nyumba yako hakuna kuzaa mapooza, wala hakuna kuharibika kwa mimba. Na ndivyo Mungu alivyokuahidi kwa sababu ya utii wako. That means hautalala njaa, hautapungukiwa, wala katika nyumba yako magonjwa hayatakuwepo. Mungu atakomesha. Namba tatu ambayo ni ya mwisho kabisa, namba tatu ambayo ni ya muhimu, mtumishi wa Mungu. Namba tatu, unatakiwa mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, nimesema namba moja, worship your God. Namba mbili, nimesema obey your God. Namba tatu, fear your God. Mwogope Mungu. Ukiishi kwa kumwogopa Mungu, hautatenda dhambi. Ukiishi kwa kumwogopa Mungu, utaikimbia dhambi. Tunajifunza kwa mtumishi wa Mungu Ambaye ni Yusufu. Yusufu kumkimbia mama Potifa ni kwa sababu alikuwa ana hofu ya Mungu ndani yake, na ndio maana akasema nitawezaje kumtenda Mungu jambo hili? Why? Yusufu alikuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Asante, Mungu awabariki, niwatakie siku njema.